Hello guys, how you doing? I trust that all is well with you. I once again welcome you to UP-JOINT Media, the only place that you'll always find a true taste of powerful discussions. Brought to you by yours truly, one man different, Kalismas mtukufu yule bingwa wa kuburura mikwamo. And I'm privileged that today I'm having men around me so that we have a discussion over something that is very, very sensitive. So let them introduce themselves, then I will continue with our show. Niaje?
Nzuri sana.
Mko fiti?
Fiti, tuko fine.
So mnaweza jiintroduce?
James Tino, the one and only ardent Liverpool supporter. Anfield. I'm ready to take the discussion.
You never walk alone.
I never walk alone.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Thank you very much. Yeah, mi naitwa Kipngetich. Kijana mmoja wa hapa ni tuta manage raundi. Kila time hatuwezi.
The topic of discussion today, it has become a trend, eh? You know, hapo nyuma tulikuwa tukisikia like young ladies are going for older men. Lakini sahi the rate at which young men they are opting to date older women imekuwa alarming sana. Nini inaweza fanya hadi decide useme I want to be in a relationship with an older woman, not a young woman?
I think it goes without saying. It will be Alafu another thing, I think society tuko sahi, you find that women wanapata opportunities more than guys.
Right.
Alafu guy, boy child for survive. So unapata wale wanaume kama mama they opt out kuendea wanaume.
Eh.
Yeah, so I think it's more of hiyo kujaribu kusurvive.
So hao wanaume wenye wanaenda kwa wamama ni wanaume hawataka kujituma.
Hawajitumi juu unapata, okay, times are tough, but there's always something kenye mtu anaweza fanya. So unapata kuna msee anasema, "Hey, mimi bana, mi kuna kazi siwezi fanya." Tuseme I'm graduate, sijapata kazi, nimesomea kitu fulani. But unapata kuna opportunity labda mtaani. Msee anaweza pata hata mjengo, tuseme hata tsunami.
Yeah, true.
Hey, lakini ukikumbuka wasee wako venye watakuview, hey, unaona haiwezi. So I think it's all now down to maybe venye wasee wanakuview.
Wewe unaona nini bana vijana wanaendea wamama?
Hii hata unajua kwanza, by the way, kusema mama si lazima ni mama. Inaweza kuwa mtu mature. Anaweza kuwa mtu mwenye ako more older than you. Tunaweza kuwa tuseme an example ni kama hiyo example ya Comedian na huyo wife wake. Tuseme ni wife ama ni wife.
Yeah.
So ukiona yeye si ako more mature than you. So utapata those young guys, tuseme, sitaki kusema size hapa. Tunasema leo in that scenario tunajaribu kutumia that example. So ukiona mtu mwenye ako very more mature, kuna that experience. Yani ako na experience tuseme ya life kwanza. Kuna ile vitu wewe hujui, yeye anajua hata mimi zaidi. Tuseme an example ni biashara. Anaweza kuwa na exposure mingi ya biashara. So sasa wewe unataka kucopy 1 2 3 hapo hivi. Sasa bwana usikuwe karibu naye. Utataka kuwa karibu naye.
But ile kitu imekusukuma, ile kitu imekusukuma, you are in love relationship with this older woman.
Wewe bana. Sasa iko hivi.
It's not just business.
Unaona? Ah, hatujaanza, unajua hatujafika hapo kwa tuseme, let's say obvious perspective yako iko na unakuja nini kwa hii relationship?
It's because of money. Eh.
Kuna kitu unataka, si ati ni bure.
Eh. Eh.
Kwanza hata tena kama ni kama investment unajaribu kubuild kwa tuseme kwa udemu wako sasa.
Yeah, true.
Sasa utaingia hapo. Mtu kama ako tuseme portfolio yake ya pesa, ako na pesa poa. Akikuwahi hata kama ni mita 1 hivi kwanza. Wewe uanze ati wewe naanza biashara yako hivi. Utakataa? Huwezi kataa kitu kali.
Okay, so tuseme financial constraints ndo zinasukuma jamaa aingie kwa mama, si ndio?
Huwezi kataa. Sasa huyu jamaa alikuwa amesema
So are you trying to tell me that these young men, they fear to hustle hard to make their own money, or they are not just contented with the little they have?
Okay, there are those who don't want to work at all.
hapana, unajua.
Now ndo mimi personally I'm against.
Yeah.
Bora msee anakaa kijani, amelipiwa gym, kazi tu ni sekete tu.
Yeah. Eh.
Maana hao ndo bibi anasema ni puny.
Yeah. Beauty.
Puny as optimistic men bana. Hao ndo tuko against, but if ukichukulia hiyo viewpoint ya huyu msee, let's say tuseme you are earning, but maybe uko na ambition, you want to hey, hapa najituma, but society yenye niko hata nifanye aje nipatie opportunities, but you find a leeway labda kwa huyu mama ako na Those things zenye amesema, but amekuwa amepoa sana.
Yeah.
Sasa huwezi niambia ni mwanaume kila time ana push anataka huyu mtu mwenye ako mature na nini. Utapata certain point, hata ni a very good example. Ukitembea hapa hii street za inaitwa nini? Kabarnet Road ama inaitwa nini? Hizi za kwenda Kivi chama si kwenda hivi. Utapata hawa wamama wa hali wako wengi zaidi kuliko hata mambo wenyewe. Sasa hao madee ama wamama ndio wanatafuta vijana. So unaona? So hawa mademu watatafuta mtu mwenye ako na energy, mtu ako na sasa kama mtu wake tuseme kama kwa nyumba. Sasa kama amchungi vizuri, ampatii mwenye anataka, si atatafuta mwenye ako na nguvu. Na sasa kama mimi sasa nakataa aje? Kama
Unajiambia.
Kama niko na hiyo nguvu na najua niko na potential ya kuendelea mbele, najua venye naweza. Kama ni kugonga kitu sitagonga vizuri.
To answer whatever you say. Okay, umepata mama. Take a scenario, umepata mama. Uko na nguvu, hiyo nguvu uko nayo. Amekuchukua, amekuweka. Najua utakuwa na nguvu for long. Na huyo mama pia anaenda kwa streets bado utaona vijana wengine wadogo. So long term unafaa ukiingia pale unajiuliza what's the long term effect ya hiyo kitu. Huyu mtu atakaa na mimi for long ama anakaa na mimi hiyo time niko na nguvu.
Tunaona hii issue ya do kwanza ndio inasukuma wasee, but again kuna possibility ya kwamba wewe unatumika, lakini wakati uko na huyu mama, do you realize that actually wewe unatumika ama hata hujuangi hiyo time juu wewe kuna privileges zenye unaenjoy?
Hapana, tuanze hivi. Tuseme unajua tulikuwa tumesema perspective ya let's say this mature woman age bracket kwa tuseme mimi niko 25.
Tuseme yeye, tuseme 40 45 hivyo hivyo kwenda.
Tuseme ako 45.
Kwenda.
So tulikuwa tumesema kwanza
And she's heavily loaded, ako na pesa.
Ako loaded kwa sababu ako na hiyo experience ya life, ameshapata kila kitu. Yaani ameng'ang'ana mpaka amefika pale. So unataka kuniambia hata yule mtu amefika 45 na ni mama, si kuna mwenye hana pesa, hawezi kutafuta, watakutafuta wanatakia nini? Wanajua kitu wanatafuta. Na in exchange anajua kitu atapeana. So ikifika that point, in my own perspective mimi naona au tuseme that lady anataka something that is mutual. Kitu anataka ile, yani amefikia ile point, hataki stress, hataki nini. Na venye anaona hataki kusumbuliwa na mtu mwingine. So ata prefer somebody mwenye anaona ni kama ako sawa na yeye. Huyu kijana mdogo, si kijana mdogo. Natumia vitu. Sisemi kama kijana mdogo.
Akina Zizi ama akina wewe.
Sisemi kijana.
Do you see the danger of being in a relationship with that woman akona bwana?
Acha niingilie. Hata hiyo sasa ndio imerahisisha mambo. Mimi niko against, yes. Niko against, lakini obviously sisi mavijana tunapitia na mingi zaidi kwa hao mademu wadogo wadogo wenye tuko nao. Unapata hao ndio wanacheza zaidi sasa.
Hao sasa ndio wanamsukuma uende utulie na mama atakucheza sana.
Hao ndio wanacheza. Hao ndio wanasumbua. Unaweza pata, yes, umeinvest, tuseme umeinvest kwa demu. Umejua kabisa huyu ni demu na tuseme uta fulfill all your dreams, everything, kila kitu. Lakini utapata tena hata yeye hayuko, hawezi kuwa na mmoja, hata anatafuta mpango wake. Sasa wewe utafanya aje? Si utataliate tena, utaona hata kama amefanya hivi, si tu halt kwanza hiyo moja. Tuendelee na yetu hata mimi pia. Nione venye sasa, unajua tena mwanaume ako ina mission. Hakuna siku mwanaume atakuwa ati like anataka ati kitu moja. Huwezi tafuta ukikuwa na moja hapo uangalie hesabu ya kwanza inaenda kufail, unakuwa na plan B. Plan B kifail, angalia kwa plan B. Unakuwa na backup, lazima ukuwe na kila siku.
Nasikia hao wanawake they micromanage you in a way.
Hapana, unajua venye nilikuwa nimesema, kuna target unatafuta hata wewe. Unaona kuna ile sababu utataka kuangusha. Utataka kuchoma mahali pengine. Wewe mwenyewe atakwambia mimi nimeoa, hata nimeoleka, sorry. Atasema nimeoleka. Sasa na wewe kijana unajua huyu ameshaoleka. Si unajua venye utafanya. So utataka hesabu nyingine iharibike. Yes, I'm not a, I'm not, I'm against everything because obviously itakuwa kama expectation from the young generation. But sasa with this economy na kila kitu, mambo yote venye ina trend na move, it's very different. Unaona?
What if ukipata huyu mwanamke mwenye ako genuine, she needs your company, but again relationship vile inaenda unaona like she's ready to settle down with you. No. She's ready to settle down with you. What will you do? Eh? Utamuintroduce kwa
Mi sijui mambo mengi za wanawake. Siwezi ongelea.
No, tuseme tu yani.
Hypothetically speaking, kama kwa nini kusettle na tumeachana sana na sina demu, na sina pesa, sina kazi. And it's okay, kwani kuna shida? Lakini sasa tunaingiana ground, tunamwambia tunataka kusettle na bibi, lakini bibi pia anataka kusettle na mtu. Yeah, si ndio?
So wewe wewe
Enemy is poverty. Yeah. It all depends, it all depends.
Ita depend, eh?
Depends now.
Yeah. Ifike time like huu mama najua huwa anakuficha mostly, anakuficha, hataki wasee wajue ya kwamba she's having a toy boy, eh? But ifike time unaona anakuwa tu free na wewe hadi anakupost online, utafeel aje?
Unajua, in most cases ule mature lady mwenye ako much more proud of you ndio ataweza kupost. Lakini kama sasa unajua ni mwenye at least anaona kuna ka future na this guy or somebody. Akiona mnaweza songa mahali, ndio hata sasa anaona, "Ah, this guy ako very much more experience, hata yeye sasa tunaweza at least tunaweza endelea na yeye kidogo."
Lakini mbona kupost?
Lakini si ati nida kupost like atasema ati this is my person or something. Unajua hawezi kupost direct because hata ako kwa Mimi one scenario.
Lakini niulize, mbona utokea kwa page ya mama bana?
Hapana, unaona, si hivyo, sijanielewa. Jaribu kusema. Anaweza sema, yes, I'm just posting, but si ati atakupost directly aseme this is my person. Haizi, because hata unajua hata kama tuseme ni let's say approximately 40 to let's say 45. So obvious, unajua that is a age yenye huyo mtu hata yako na mtoto, huyo mama anaweza kuwa na mtoto, ako na familia yake. Sasa huyo anakutumia tu sasa. So hiyo experience kwake ni ya kukutumia tu.
Nataka uniambie kitu kimoja tu each one of you, eh? Ile kitu inaweza kusukuma sana utoke kwa kadem kako kadogo mwenye ni your age tuende mama.
I think it's all about finances.
Finances, eh?
Labda msimu mkutano na the right kind of guy. Unajua kuna watu wengine ni wafiti. Hey, but hey, stress bana, piga stress, piga stress. Unapata mama mwingine anapiga stress, anapiga do. Unacheki sasa.
Yenye inaweza ni push on somebody else mwenye ako mbali. Kuna hii kitu in business wanaitanga the factors of production. So ukicheck hivyo, kuna ile ya muhimu sana inakuanga capital, na mostly kuna I think time ama.
Time.
So una time, wewe mtu umeona time imesonga, muda imekimbia. Wewe una kitu utafanya aje? Si uanze kufukuza kitu. Wewe majamaa wako wameanza kuwa na kashamba mahali, wamekuwa na kaplot, wewe utafikiria aje? Utafikiria plan B. Plan B si unaruka juu. Si uruke juu na usonge mbele.
My viewers, as we wrap up, I know there are young men outside there that are now watching. I want to tell you that the decision lies with you. When you decide to date an older woman, of course, there are privileges, we have the consequences. But remember, life is about decisions that you make. I've been your host, One Man Different, Kalismas Mtukufu, yule bingwa kuburura Rukwama, and my guest,
Sebastian Stino, trust the process.
Liverpool. Eh?
Liverpool, Liverpool. Never walk alone.
Yeah, na huyu kijana Manu Kiblaka kimoja ni hayo tu kwa sasa.